Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuna nasi. Tunaingia katika sehemu yetu ya LONGALONGA. Tulivyoanza tuliuliza mke na bibi, yule mwanamke ambaye umemuoa ni mke ni bibi? Wengi hapa Kenya wanapenda kusema bibi. Huyu ndio bibi yangu.
Hatari sana. Mpenzi mtazamaji, kwa kweli kuwa makini sana wakati unapomfanyia mlahaka ama unapomintroduce mkeo kwingineko. Manake mke jina lake la heshima zuri ni mke au bibie.
Bibie.
Bibie. Unaweza kutumia YE au E peke yake kwenye bibie. Lakini kimsingi ni kwamba bibi ni yule aliyekuzalia mamako au babako, yani nyanya.
Nyanya.
Shosho.
Shosho ndio anaitwa bibi.
Ama hawe. Hawe.
Haiwa.
Hapo mmefanya nini?
Kwa lugha ya barabarani wanasema tumegota. Sasa kimsingi ni kwamba bibi, unapomuita mtu bibi kuna maana mbili. Moja hiyo ya nyanya, nyingine ya mtu aliyekuzalia mama au baba, na ya tatu ni kimada ama hawara. Mpango wa kando.
Kwa Wakenya wa kawaida tafadhali waambie mpango wa kando. Na kwa sababu hii mimi nitatahadharisha wale watu ambao wanakwenda kwenye hafla ya mkutano na kuwakaribisha watu mabibi na mabwana. Ulijuaje? Umejuaje hiyo hadhara ni ya bibi? Kwa maana kuna maana mbili.
Lakini labda hajakosea kwa sababu unaposema mabibi na mabwana, mle ndani pana kina nyanya, mle ndani pana mahawara wa watu.
Sasa ndio nauliza, umejuaje wale mabwana waliokaa pale, wale wanawake walionao sio wake zao? Kwa hivyo ni mahawara wao, ndio ukawasema mabibi na mabwana. Kwa sababu hadhara ya mabibi na mabwana ni mkutano mkubwa wa watu na mipango ya kando.
Munene, baadhi ya mambo huwa yanatumika kwa sababu ya mazoea na mazingira. Watanzania akikuambia huyu bibi yangu, kwa maana kwamba anajua wazi huyu nyanya. Lakini Wakenya sisi tuna tabia ya kutumia bibi kwa maana ya mke. Mke ni mwanamke yoyote ulihalalishiwa kumwoa kwa ndoa. Huyo ndo unaweza kumuita mke. Vinginevyo kama hakuna uhalali ni hawara au kimada.
Au bibi.
Haiwa.
Ukinipata mimi niko na mwanamke ama mama ambaye ana miaka labda 80 70, nikwambie mbibi.
ndio
Sawa. Wewe tukikutana nawe na mwenzangu nikutambulishe niseme huyu Shombe Shombe Mashirima ni bibi yangu, na kutambulisha kama hawara wangu.
Kwa hivyo kama mume wako amekuwa
akikufanyia mlahaka,
yani akikuintroduce na anasema huyu ni bibi yangu, ujue wewe ni mpango wa kando.
Inabidi uanze kurudi nyuma polepole, rudi reverse.
Haya, hebu tuangazie yale maneno ambayo huwa tunapeleka mtaani. Nilikuwa nimeuliza neno buhari linamaanisha nini na neno umbilical cord kwa Kiswahili linaitwaje? Hebu tusikize.
Unajua maana ya neno buhari?
Buhari ama buheri?
Sijui ni mvua ama ni nini.
Sina habari.
Buhari ni kahali.
Najua ni kuuza baruni ama kufanya kazi.
Buhari. Hiyo siishike.
Jambo kwa shwari.
Buhari ni kama salamu tu.
President wa Nigeria anaitangwa Buhari.
Kama bahari.
Mambo si ambapo mjavuta ule wakule mambo.
Umbilical cord kwa Kiswahili
ni station ya Kenya.
Hiyo ni kali.
Hiyo bwana yanipiga senga bwana.
Kitovu.
Siwezi papanua zaidi ni nini?
Kitovu.
Ai. Kitovu.
Utovu, utovu
Si kitovu.
Nose bleeding kwa Kiswahili.
Kumwaga damu.
Kuvunja damu.
Kuvunja damu, kuvunja damu.
Hiyo magoli azuie kama wacha.
Kutoa damu kwa mafua.
Ni pua kutokwa na damu.
Oh, hapo sipati kitu.
Hata ameona tu acha tu ikae.
Ni ngumu. Ni hatari.
Hiyo kutokwa na damu puani.
Ndio.
Inaitwaje? Kwa Kiingereza tunajua kuwa ni nose bleeding.
Kwa Kiswahili ina majina mawili. Unaweza kuita mhina au mnoga. Kwa hivyo mtu akikwambia bwana leo nimepatwa na mhina kidogo au nimepatwa na mnoga, ana maana kwamba umeanza kutoa damu puani.
Na hilo neno Buhari Munene.
Buhari ndio ni rais wa Nigeria, lakini ni pressure. Ukienda hospitalini mara nyingi wanakuweka kidude, wanasema wanakupima pressure.
Ndio.
Pressure ndio Buhari.
Ndio maana hata ukienda Uswahilini unasikia mtu anakuambia ah, bwana wacha nitoke kule nje nasikia Buhari Buhari.
Kwa hivyo watu waache kusema nasikia pressure.
Nasikia hamna. Kuna bohari lakini ambayo ndio store, magodown.
Bohari. Sasa hiyo iko na o, bohari.
Bohari.
Kuna store, chumba kidogo cha kuhifadhia vitu. Kuna ghala, sehemu maalum iliyopandishwa juu ya kuweza kuhifadhi vitu. Alafu kuna bohari ambayo ndio godown.
Aha. Na wengine walikuwa wanasema ni buheri, buheri wa afya.
Buheri ni salama. Mtu akikwambia buheri wa afya, ina maana kwamba niko salama. Ndio.
Na hilo neno la tatu ambalo tulikuwa tumetoa hapo ni umbilical cord, kwa
Umbilical cord.
Ndio.
Kiswahili laitwaje?
Neno sahihi ni kovute. Na nimemsikia jamaa mmoja akisema ni kituo cha habari. Najua kwa nini amesema ni kituo cha habari.
Kwa sababu
Wanahabari wengi wanaposoma habari wanasema hiki ndicho kitovu cha habari. Sasa yeye ndiye anafikiria kwamba kitovu
Aha.
akachukulia hivyo, sio?
akachukulia hivyo.
Lakini kitovu ni pia kile ambacho kinabakia baada ya kovute kukatwa.
Hapana, kabla ya kovute kukatwa kuna vitu viwili kunaitwa kovu au shobo. Vitu viwili. Wakati fulani unakuta mtu ana shobo kubwa, yani kama madaktari hawakukata vizuri kile kitovu, unakuta saa nyingine kinafura.
Kamevimba.
Tukiwa wadogo nilikuwa na marafiki zangu wengine, unakuta kwamba ana kitovu chake kikubwa kidogo kwa sababu hakikukatwa vizuri wakati anapozaliwa.
Kitovu. Hata mimi nikiwa mdogo changu kilikuwa kikubwa, na kuna ndugu zangu walikuwa wanasema una kitovu kama globe.
Kina kama mapera.
Hatutaki kuuliza kilienda wapi, lakini kimsingi
Na wala hatutaki cameraman ajaribu kuangazia kama bado kipo.
lakini kikiwa kikubwa kinaitwa shobo au kovu.
Hebu tusonge mbele. Haya, kuna hizi nywele ambazo sasa hii wengi wanajiita beard gang.
Ndio.
Wana nywele hapa mashavuni kuanzia hapa karibu na masikio hadi huku kwenye kidevu.
Ndio. Ndio, kushuka chini, ndio.
Hizo nywele zinaitwaje?
Nywele za mashavuni wanaziita masharafa, lakini zinapohama kutoka kwenye mashavu zikaja katikati juu ya midomo ama chini ya pua hapa katikati zinaitwa masharubu. Na zinapohama kutoka kwenye masharubu zikaja sehemu za chini hapa zikapigwa kidogo ka design na nini, basi zinaitwa ndevu. Alimradi zote ni ndevu, lakini zina majina tofauti tofauti.
Lakini tu, kama cameraman angeangazia cha Bakari, kumbuka hapa cha chini ya mdomo.
Nadhani hapa tulikuwa na picha pia ambazo tulikuwa tumetayarisha masharafa.
Hapa cha chini ya mdomo huwa kimeachana na hiki. Na ndio wanakita kionja nini?
Hiyo ndio mchuzi.
Kionja mchuzi.
Lakini sasa lakini kale kanakokuwa hapa chini, lakini hizi kwa ujumla zote hizi ni ndevu. Ndio, zote ni ndevu, lakini kuna masharafu, kuna hiyo masharubu, kuna ndevu hizi, kuna kionja mtuzi. Ndio.
Kwa hivyo masharubu ndio mustache.
Ndio. Ndio.
Yes.
Haiwa, haiwa, safi.
Haya, na kuna wakati mwingi ukienda katika mkahawa kuna yule ambaye anakuhudumia.
Naam. Ndio.
Wengine watasema ni mhudumu. Hata kuna wimbo mmoja wa bongo unaitwa Mhudumu.
Kosa kubwa kwa kweli, mtu yoyote yule anayefanya kazi ni mhudumu. Kwa maana ya hudumu ni kutoa huduma, lakini mtu ambaye anakuandalia chakula kwa Kiswahili anaitwa mwandazi.
Hata mke wa mtu anamhudumia mume.
Ndio waiter ama waitress. Waiter ama waitress sio mhudumu, anaitwa mwandazi.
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 Ndio, sio mandazi, mwandazi.
Mwandazi.
Mwandazi. Na hata kuna chakula ambacho ni cha bei ghali ambacho katika hoteli fulani utapata ni mayai ya samaki.
Ndio. Ndio.
Kwa Kiswahili hayo mayai ya samaki yanaitwaje?
Yana majina mawili kwa kweli. Mayai ya samaki yanaitwa ng'ofu, ng'ofu ama shenga. Kwa hivyo kwa wingi inakuwa ni mashenga au ng'ofu.
Na matajiri ndio wanapokwenda kwenye mkahawa kwa Kiingereza unasikia watu wanakuambia ukipata hela wala caviar. Wakati nilipojua caviar ni mayai ya samaki niliudhika sana.
Kwa nini? Kwa sababu ni ghali.
Nilidhani kitu kingine cha maana sana.
Hebu waambie bei ya ng'ofu kwa hoteli.
Bei ya ngofu sijawahi kula, kwa hivyo nitadanganya.
Lakini inaonekana basi ni ya bei ghali mnene kama hujawahi kula.
Sana, siwezi.
Sasa kuna ule wimbo ambao umetoka juzi wa Lava Lava unaitwa Nitake Nini. Kuna baadhi ya misamiati ambayo ametaja. Tupatie tu maana ya moja nimelisahau. Labda niangalie hapa
Kuna danga, baadhi ya majina hayo,
Danga.
kabisa.
kuna nahau, ndio, kuna janaba.
Aha. Aha.
Alimradi pana majina ambayo kataja. Nahau ni maneno miongoni mwa majina ambayo alitaja kwenye muziki wake labda. Nahau. Nahau ni maneno ambayo yenye maana fiche.
Kwa mfano unapoambia mtu piga moyo konde, moyo wako huwezi ukautoa upige konde, lakini tunajua unasema nini.
Ndio. Mtu anakuwa
Umepigwa kalamu, Iko wapi iliyopigwa nayo, lakini tunajua wanasema nini.
Kwa hivyo hiyo ndio nahau.
Ndio, mtu anakuambia lala yombo.
Sasa kulala yombo ndio kufanya nini?
Kupoteza kabisa, hukupata kitu, umechemsha.
Na kutema mate pembeni.
Kama amepigwa nunge kwa mfano, kutema mate pembeni ni kama vile kwenda Ama mtu anakuambia kutabawali.
kujisaidia.
Yani kwa maana ni lugha fiche tu. Unanielewa eh?
Nimependa
Nimeona ameniangalia kama ambaye
Unajua mara nyingi mtu akimuona, tuseme kama ni msichana ambaye ni mrembo na rafiki yako anataka kuambia tupa macho pale. Hakwambii watoe watupe. Lakini anamwambia tazama, ili ugeuke uone.
Haya. Munene Nyaga ambaye pia anafahamika kama Nyama Mbadala, Alustadh Pasua, Nuhu Zuberi Bakari. Mimi ni Mashirima Kapombe almaarufu Shombe Shombe. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa.
Umesema almaarufu AKA.
Siku mwema.
Bingili za sakafuni. Sawa, sawa. Michezo.